Aujambo mpendwa msikilizaji, nina furaha nyingi kukutana nawe mara tena katika makala yako pendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni toleo la shirika la Benevolencija la kila wiki na linazungumzia kuishi pamoja kwa amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa nchi ya Maziwa Makuu, hasa magharibi mwa Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa DRC. Msikilizaji wangu, juma hii tunazungumzia mada kuhusu namna gani ya kujikinga dhidi ya kuvalisha kabila nzima hilo au lile kosa la mtu mmoja toka kabila hilo wakati wote wanapokuwa katika mizozo.
Katika mchezo wa kuigiza wa Kumbuka Kesho, tunatoka kusikiliza namna gani Kabura anajaa na hofu nyingi kuhusu kile ambacho Wabungwa wamefanya katika shambulio walioendesha dhidi ya kundi moja lenye kumiliki silaha. Akiwa mkimbizi, ameshutumu wakuu viongozi kwa kusaidia Wabungwa na kuwasahau wakimbizi ambao nao pia ni wahanga wa kitendo cha kutekwa nyara na watu wenye kumiliki silaha. Chuma na Mtoni wamemjibu kuwa sio kama awazavyo. Viongozi wamesaidia watu wa pande zote ambao walikuwa wametekwa nyara na kundi lenye kumiliki silaha.
Mpendwa msikilizaji, hiyo hali inalingana na hali tunayoyaishi kwa leo katika maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi tunapokabiliwa na matatizo ya kiusalama, tunasahau changamoto zinazokuwepo, hasa izingatiwe kwamba haipashi kulaumiwa kwa kundi moja au lingine kwa chanzo asili cha matatizo hayo, wakati ambapo kila kabila au kundi linafanya yake yaliyo maovu. Kwengineko sasa, tufanyeje sisi kwa kuepukana na kuvalisha makosa ya watu binafsi au kundi ya watu wawili au watatu kuwa la kabila? Kwa kuyazungumzia mada hii tumemwalika Bwana Josaphat Msamba, ni mtaalamu wa maswala la kijamii au mwanasaikolojia na mtafiti wa mambo kwenye chuo kikuu choka wilaya na kuwa mkaaji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini. Tumemwalika vile vile mtaalamu wa matatizo ya kiakili na mfanyakazi kwenye shirika Living Peace jimboni Kivu Kaskazini.
Msikilizaji mpenzi, usisite kuwasiliana nasi kwa kutuma maoni yako kwa kile utakacho kisikia. Namba zetu ni +243 97 54 84 242. Pia unaweza kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook na kuandika tu maoni yako. Kilen Kavira toka Goma, nami Isabel Riba toka mji wa Bukavu tunawaletea kipindi hiki.
Msikilizaji mpenzi, kabla ya kuzungumzia na waalikwa wetu wawili, basi na waalika kuwasikiliza wakaaji wa moja tuliokutana nao jimboni Kivu Kaskazini na Kusini, ambao wanakuwa wakikusanya maoni yao kuhusu mada hii. Karibu tuwasikilize.
Watu wanasema hivyo zaidi sana ni kwa sababu katika akili zetu tumekwisha kuingia ndani tribalism, na hiyo tribalism sasa wakati inatuingia ndani inasababisha kwamba wakati kunakuwa hiyo ambao tunaweza sema kwa mfano, kunakuwa wakati wanafaa piage ama katika mashamba wanaua watu, unaangalia kwamba wamefika katika shamba wanaua kwa mfano mtu, unasikia kwamba wamesema wameua mtu ambaye ni Mnande, tanto siku fulani watasema ni mtu fulani ni mwenye bwisha. Ndio maana wakati watu sasa tunafuatilia kitu fulani, tunaangalia tunasema hapo wamesha kuua Wanyabwisha ngapi na huko wameua Wanande ngapi. Akili hiyo ya tribalism wakati tatuingia tu tutasema ni watu fulani ndio wanatugandamiza, lakini wakati hiyo tribalism itakoma hatutakuwa na hiyo mafikiri fulani. Nasema kwamba tusikuwe tukiwazia ya kwamba kitendo hiki kimekuwa fasi fulani na tuwazia kusema ni watu fulani ambao wametenda kitendo kama na hiki.
Ile inakuwaka ni sa tribalisme moya hivi yenye inataka kwa mu makabila. Donc batu bakakuwa tu pale banakuwa sa benye banajisifu abo njo be banakuwa naleta ka tribalisme juu ni kusikia hichi banachitia kuyu, banasikia hichi banachitia kuyu. Ile ni saa kujiaminia. Me chamana sana inombaka nyie bote mwaminiane juu damu ni moya na baba ni mumoya. Kama batu abaminiane mumugine, kunapasha kuwa ile yenye nasikiaka tribalisme ya kuuana kwa sababu hamwelewane.
Mungu alituumbaka sisi wote tuko kabila moya. Zuia kusema mwingine kwa mwingine, sione mwingine anapata tabu na furahia tabu yako, ukaona kabila ya mwingine inapata tabu inafao unasiriki, kwani sisi wote ni watu moja, hakuna kabila ingine. Mungu alituumbaka huku kudunia kwa kusema kila mutu musimulie, nyinyi ni watu moja. Mbele tulikuwa vile, lakini leo ubaguzi, unaona mwenjako anakufa kwa namna mundande anakufa, we muhutu utafurahi, ukaona muhutu anakufa we mundandi utafurahi. Sasa ile haiko kawaida ya kujenga mgini, nafao Kuwa watu wa kupendana, tunaonana mwingine unapenda, unaona mwingine mnakunywa kata moya, lakini ile ya namna ubaguzi ile inaletea hali moya mbaya. Hii vitu mimi sitasema vinatokeana na nini, lakini shetani ndiye inavileta. Lakini tunaomba Mungu na wakubwa wa serikali watusaidie kui mambo, tuwe watu moja ginji tulikuwa huku zamani. Tulikuwa nafika na kunywa kata kwa fulani ya msururu, naye anafika kwangu na kunywa kata yangu ya mandrakwa, na tuko nasarikiana sana.
Msikilizaji, ukiwa chonjo kwenye redio yako, natumaini kuwa umesikia mchezo wa kuigiza wa Kumbuka Kesho, na hivi unatoka kusikiliza maoni mbalimbali ya wananchi wa mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini.
Josaphat Musamba, jambo.
Jambo sana bwana journalist.
Unakuwa mtafiti, unatumika pia kuhusu mizozo katika jamii za kwetu. Tumetamani kujua kama kunakuwa namna ya kuweza kupekua, kuanalyser origine na masource ya maconflits ambazo tunakuwa nazo katika mgini za kwetu.
Asante sana kwa kauli. Mimi nafikiri ya kwamba inapishana, kunakuwa namna ya kuweza kuchambua na kuyasikia chanjo ya mizozo ndani ya jamii zetu, lakini hii inaambatana na namna gani wazee wakubwa wameyagabua, ni kusema mnuwe kimombo, wanaitransmet kwao watoto wamekuja. Kwani kuna mizozo zenye zinakuwa na chanjo za kihistoria za zamani. Mtoto amezalika leo, kama ni mwaka jana, ana miaka 10, mizozo ilianza zamani. Sasa namna gani wamemuhadisia hiyo mzozo na namna gani ni kama wanasocialize hiyo mzozo ndani ya kichwa ya mtoto. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni namna gani watu wanaishi fasi moja, kama wana mizozo, ni kama wanaishi mwingine moja, wanaishi kwenye groupement moja, ama wamekuwa na mizozo ya mipaka, wamekuwa na mizozo hii wanaita ni mizozo kama ya kijamii, ama mizozo unaona hii ya watu wanapigania ukubwa wa kutimu, unaona ukubwa wa asili, watu wanapigania, unakuta watu wawili wanapigania mizozo, ama jamaa mbili zinapigania ukubwa, ama zinapigania vitu fulani. Alafu na namna gani sasa kama wewe unakutanika mu hiyo contest, wala communauté mbili zinapigania, kama tunaona Msiti Kivu, tunaona Nord Kivu, alafu namna gani munayasikia? Eske jamii inafundisha watu wanaishi katika jamii namna gani ya kuangaje na hiyo mizozo? Kama hauyasikia au comprendre mzozo au sikie chanjo yake, utakuya tu na wewe wanakumobilize na wewe unakuwa unaleta fujo na watu wengine wakubwa kuambia hii mzozo imeanza hivi, hapana kuyageuza kama ile wanaita mnugu la kimombo désinformer. Wakati hausemi kweli hii mzozo imekuwaka hivi na waaktere ni hawa, alafu italeta shida.
Tunasikiliza kila mara wakati kunakuwa mizozo, kabila fulani na fulani zinakuwa zikizozana. Kama vile mtaalamu katika utatuaji wa mizozo hizi katika jamii, unawazia namna gani tunapaswa kureagir wakati tunasikiliza maneno hii ambayo inakuwa ikizusha chuki katika jamii?
Unaona, mtu hawezi ukasema mtu haiko kama hiyo wanasema ni kama calcul 1 plus 1 anasema égale 2. Mtu anafikiri zake, mtu ana mood yake, ni kusema na behavior yake. Sasa na anaweza akabadilike saa ni saa kufuatana na intérêt yake, kufuatana na objective za kwake. Lakini wakati kunasikiwa hiyo mizozo, mimi siwezi kusema kama kuna watu wanasema sisi tutaleta, inabidi tulete amani, ndio, lakini watu wote hawako disposé, na kuna ule mtu mmoja mwenye iko disposé kuleta tufujo, unasikia? Alafu ni namna gani inabidi tufanye wakati mzozo inakuja? Si kusema kama watu wote, kama ni kabila mbili wanagombana ama ni jamaa mbili inagombana, si kusema kama watu wote wa ile jamaa ni wako ndani. Kunaweza kuwa wamoja wenye hawaitike hiyo mambo. Ni kusema kama kuna mzozo kati ya majamii na ikileta inaleta ujeuri sana, kwani wanaleta watu wanauana tu. Kuna watu wengine wako disposé kuunganisha.
Huenda pia namna gani tunaweza kuhimiza ama kusensibiliser watu ambao wanakuwa karibu nasi zaidi, wale ambao wanaishi katika kundi zimoja, wakati wanakuwa wanafanya hiyo mageneralisation kwa makabila zingine?
Nafikiri kuna inakuwa kama fazi tatu. Ya kwanza ni kuangalia namna gani kutumika kwanza. Unaona watoto wanazalika, wanaenda kwenye shule, mtoto anasoma mjamii, anasoma kwenye shule, na wakati anakutanika na wenzake wengi, inabidi ianze mbele wakati wanaanza ndani ya nyumba, ili ni moya. Ya pili inabidi jamaa waoneshe mavaleur ya kuikala na amani katika majamii.
Inabidi kuangalia namna gani ya kufa ile sensibilisation pashaanza kwa majamii, inaenda kwenye shule pia, kwani watu wanafundishwa kuna kwenye shule. Na ya tatu ni viwanda, kama mnafanya kama media nayo mnasaidia kuhimiza watu kupitia viwanda vya habari.
Msikilizaji mpenzi, nakumbusha mada yetu ya leo, tunakuwa tukizungumzia namna gani ya kujikinga dhidi ya kuvalisha kabila nzima hilo au lile kosa la mtu mmoja toka kabila hilo wakati wowote wanapokuwa na mizozo. Ila mpendwa msikilizaji, tunakuwa tukijielekeza jimboni Kivu Kaskazini, ambapo pia tuliojiana naye Bwana Donald Nzala, anakuwa mfanyakazi kunako Living Peace mjini Goma. Anakuwa kwenye mazungumzo na mwandishi wetu toka Goma, Antigone Tegera.
Namna gani kuwahimiza wenzetu wa kundi zetu za appartenance ethnique wakati wanakuwa na hiyo tabia ya kugeneralize jambo fulani kuhusu wengine?
Par rapport ya généralisation ya makaa, kunaweza kuwa kuko problème fulani yenye mezuka, alafu ile problème wakati inazuka, unakutana raia wakaaji wanasema tena ule ni wa kabila tu fulani. Wakati yenye tunakuwa tunafanya ile magénéralisation, tunakuwa tuko tunajitesa sisi wenyewe, na ile généralisation kila mara ndio inaacha ulimwengu leo iko inaenda inashindwa kujidévelopper. Juu ya nini? Juu ya kuona aseme no, mimi kujuu niko kabila fulani, siwezi penda mtoto wangu aoe mtoto wa kabila fulani au lewe na mtoto wa kabila fulani. Lakini kitu ambacho tunapaswa tukajua ni kwamba ile magénéralisation inapasula ile tunaita cohésion sociale. Cohésion sociale njo ile nguvu yenye inatuunir sisi wakaaji ndani ya mji fulani. Lakini représentation, kama mtu amefanya kitu fulani, kama mtu amefanya acte fulani, inaomba tunakuwa tunamkamata yeye peke en particularité, sawa jinsi psychologie clinique, psychologie ayo peke inakamata mtu en particularité, haigeneralize mtu. Watu wanawazia wazia, na kama leo tuko na vivre ma conflit ni juu ya ile kugeneralize, lakini tukikuwa nakamata problème kwa kuiparticulariser, jamii yetu itasongea mbele na utakutana hakuna mwenye atakuwa anapenda atese mwingine. Kama ni ndugu yako par exemple, yeye ni adui, yeye ndio anafanyaka vibaya, ni kidnapper, ni nani ni nani, mkiona na washinda munamupana, kwani asikuje kuharibisha jina ya kabila fulani. Lakini tumkamate ule mtu ambaye ametenda hiyo kitu na tuweze kusema kama ni yeye peke njo mubaya, lakini kabila lake ni nzuri. Mungu hakuumba kabila nzuri na kabila mbaya.
Namna gani basi kuwaleta au wenzetu wa kundi zetu kuepuka hiyo jambo ya kugeneralize na kuona ya kwamba ni wengine tu ni wale wanakuwa wabaya?
Kama mtu yuko na problème yake, ni yake yeye peke, haiko ya kila mtu. Kama tunaweza unda commission au kunakuwa tu émission ya kusensibiliser population juu ya vitu ya mastereotype, puisque kitu yenye nachaka batu bana generalize, kunakuwa ile ambayo tunakuwa na tunaita kwa lugha kimombo stéréotype, kuwazia. Utakutana ile généralisation ina créer ma conflit interne, ina créer vile vile boga, donc unakutana mtu anakuwa na boga ya mtu fulani, ina créer ma stéréotype, mtu hataweza kusogelea mwingine juu ya kumwazia mbaya, ina créer vitu mingi sana. Donc ma perception négative ndio zenye tunakuwa tukiishi sasa leo. Au zile ma perception négative haziko za mzuri, yani kuwaza mubaya juu ya kabila fulani, kuwaza mubaya juu ya mtu fulani, kuwaza mubaya juu ya groupe fulani, alafu unakutana inaturudisha nyuma katika hali ya kiafya, katika hali ya kimafikiri, katika hali ya kipesa, hata katika hali ya kimaendeleo tunarudi nyuma, kwani tunakuwa tukiwaziana mubaya.
Mpendwa wa msikilizaji, hadi hapo sina la ziada kwa kuendelea kubaki katika jukwaa hili la makala ya maoni yako ya leo. Tunafika mwisho kabisa, ambapo leo hii tulizungumzia mada kuhusu namna gani ya kujikinga dhidi ya kuvalisha kabila nzima hii au lile kosa la mtu mmoja toka kabila hilo wakati wowote tunapokuwa na mizozo. Msikilizaji, unaweza kuendelea kusikiliza makala haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako na ujumbe mfupi kupitia namba yetu ya simu 0975 48 42 42. Mpendwa msikilizaji, basi tukutane wiki ijayo kwa wakati kama na huu kwa toleo jipya la maoni yako kwenye redio inayokutangazia.